Jambo sana.
How are you?
Fine.
Ni nini?
Hii kamera hii na kurekodi sasa. Habari zenu?
Nataka picha na wewe.
Picha. Nataka kujaribu kuwaonyesha chakula kwa ndege venye inakuanga. Sipendi sana lakini chakula sasa unakula tu. Sasa leo ni kuambia Kenya bye bye sasa. Sasa sisi tuko kwa safari, tuko tunaelekea sasa kwenda nyumbani. Niko hapa na baba yangu, tuko na dereva hapa na sisi tuko tunaenda, so imekuwa mzuri. Hii safari yetu, unajua mwisho mwisho baba yangu alikuja kutembelea, tulikuwa na shughuli zingine za kanisa na sai sasa tunarudi nyumbani. So sai tunaelekea Eldoret, tupande ndege ya kwanza alafu tuende kwanza Nairobi, tungoje sasa ile ya jioni ndio tupande tuende sasa tufike nyumbani. So tumepita kwa security na saa tunangoja sasa tupande ndege. Tumefika kwa gate yetu, saa ni kungoja. Sasa tuko hapa kwa uwanja ndege ya Eldoret. Acha niwaonyeshe iko nini hapa. Cheki tu hapa. Eh? Nani akiwa mdogo angefurahia kuchukua hiyo kung'oa miguu akuweko na ng'ombe? Sasa ni kwenda. Sawa, asante. Cheki jamaa wangu ametulia tu hapo juu. Sasa ni kwenda. Sasa leo ni kuambia Kenya bye bye sasa. Habari yako? Nzuri.
Umeacha wapi Jimmy?
Jimmy yako nyumbani. Sasa naenda kurudi huko.
Hapo nyumbani, nyumbani.
Hao wako tu.
Karibu sana.
Asante. Bado watu wanakuja. Sisi tumekaa, acha tungoje ngoje sasa. So sisi tumetoka. Sasa tumefika hapa, ni kungoja walete bag zetu, alafu tuchukue mabag tuende sasa hatua nyingine.
Brother watches your channel.
Yeah?
My little brother likes you. Loves your channel.
Oh, okay. Ni vizuri sasa.
Picture.
Yeah, iko sawa. Sawa. Karibu.
Nilikuwa nakuangalia sana. Kumbe ni wewe.
Sawa. Ni mimi.
Umeacha wapi Mama Jimmy?
Mama Jimmy yako huku ng'ambo. Sasa ndio narudi huko.
We, sasa wasalimie. Salimie wao.
Ai, sawa. Haya. Sawa sawa. Yeah. People want to greet me.
Yes, jambo sana.
How are you?
Fine.
Ni nini?
Hii kamera hii na kurekodi sasa.
Kunyaneka wewe. Tiga kunyaneka wa Jimmy.
Kwaje? Ndio mnarudi?
Tuko poa? Tunarudi sasa.
Asante.
Ako wapi Jimmy?
Jimmy ako huko ng'ambo.
Wako majuu?
Salimia sana. Huyu dadi tunamuonanga pia.
Ah, Okay.
Mnafanana aki.
Mshafanana sana.
Sawa.
Amekuwa famous huyu.
Kidogo kidogo lakini ah,
Yeah, you don't do Swahili? Yeah, yes.
It's your brother.
Yeah.
And babake.
Young.
Yeah.
Sawa.
Thank you so much. Msafiri salama.
Ah, sawa sawa.
Baba Jimmy unasalimiwa huko.
Haya, mafans ni wengi. Jambo sana. Mzuri sana, ako mzima. Habari zenu?
Nataka picha na wewe.
Picha.
Kwani sasa wewe sasa wewe unapigana.
Tupige picha na wewe.
Aha, sawa tu.
Simameni hapo nipige kwanza alafu.
Tupige tu picha.
Aha, sawa.
Sawa, shika tupige.
Aha. Sawa.
Sawa.
Bye.
Sawa, asante.
Ah, sawa sawa. Haya, sawa. Ni sawa.
Piga picha na Baba Jimmy.
Ya, piga. Ko sawa.
Nimeshukuru, asante.
Haya, karibu. Haya, asante. So nimefika, mambo si mbaya, Mungu ni mwema. So tungoje ngoje tuone. Leo ndege imechelewa chelewa, lakini bora isitucheleweshe sana tufike flight ile ingine, lakini naona si mbaya. Mungu akipenda mambo yote itakuwa sawa. So acha tuone venye kutakuwa. So leo nataka kujaribu kuwaonyesha chakula kwa ndege venye inakuanga. So huwa wanapitanga na hii na hii wameshapita na ameniuliza nataka chakula gani. So imekuwa kati ya pasta na kati ya kuku. So mimi nikachagua kuku, tunapenda nyama. So chakula yenyewe ndio hii. So kuna kuku iko hapa, wacha nitafungua nione. Iko mkate, hii ni kama butter nafikiri, kama Blue Band. Kuna dessert, sijui ni cheese maybe, na hii pengine ma vegetable. Haya, wameuliza nataka nini ya kunywa, mimi nikasema nataka apple juice. So acha tuone hii chicken inakaa aje. Acha nifungue tuone. So wanakupea hizi vijiko na kijiko, uma na kisu ambayo imeundwa sijui na mbao. So chakula yenyewe ndio hii, na so iko mchele wameweka vegetable kidogo, carrot, alafu kuna kuku wameweka na kama supu yake, na hii ndio chakula wametupea. So saa hii ni kukula, acha nione kama ni mzuri ama inakaa mbaya. So ni kuionja, acha tuone. Na iko sawa, si mbaya, but hii ni kama kuku ya grade sasa, hii si ya kienyeji. Sasa kula kwanza, halafu safari iendelee. So nimekula hiyo kuku na mchele, nimemaliza. Ndio hii hapa, si mbaya. Unajua kama ni Mluhya ama mtu mwenye amezoea ati lazima akule ugali ndiye ashibe, si ndio? Huyu sidhani kama anaweza furahia hii machakula, but ni chakula mingi tu ndogo ndogo. So kama saa hii nataka kuchukua hii butter nipake kwa hii mkate ambayo wanatupea juu hii ni vitu mingi ndogo ndogo, na ukikula yote unaweza shiba. Kama umezoea tu lazima ugali, huwezi shiba na hii vitu.
Kama Mama Jimmy sijui kama anaweza furahia hii machakula. But yeye anajaribu, unajua huwa anajaribu chakula ya wazungu. But si yote, kuna chakula zingine anaweza penda na ingine hawezi penda. Sasa ndio hiyo Blue Band yenye wanakupea. Kaa hivi na unaweza paka kwa hii mkate. Acha niiweke hapa, teke kamera mahali basi. Iko sawa. Jaribu nipake, shida ni nafasi. Pata nafasi ya hii vitu vyote ndio saa zingine nasumbuanga. Vitu inaweza anguka, hata saa hii kuna kitu ilianguka najua. Sijui kwa wapi. Ndio hii. Basi. Pia wanakupea na chupa ya maji na tena wakupea kama juice ama kitu. Ukitaka hata pombe wanakupea, hata wine sijui nini. But mimi nimechagua nipe nini? Juice, apple juice napenda. Sasa nimepaka paka nikukula hii kwanza. Endelee na machakula zingine sasa. So nimekula hiyo mkate imeisha, nataka kuonja hii cheese. Unajua kuna cheese zingine inakuanga tu kawaida mzuri, na kuna ingine inakuanga mbaya mbaya. Sasa hii sijui kama nitaipenda. Hii siipendi. Inakaa kali kali kidogo. Kaikai mbaya sana. Sipendi sana lakini chakula sasa unakula tu. Lakini si mbaya sana. Naona si mbaya sana. Mwanzo inakaa mbaya, mwanzo ilikaa mbaya kiasi, lakini sasa haikai mbaya sana. Uzuri tena hapa, kama kuna chakula yenye hupendi, unaacha tu. But shida sasa, kama hakuna kitu yenye utakubali, utakaa tu njaa. Fike penye unaenda. So dessert ndio nimebaki nayo, juice. Tuone kama hii dessert itakuwa tamu kwangu ama hapana. Dessert ndio huwa inabakishwa mwisho sasa. Haiko sawa. Nakaa sasa cake na sijui nini wameweka juu. But inakaa tamu sana. Sasa mimi nimemaliza chakula yote isipokuwa hii ma vegetable hapa, hii ndio chakula naacha nayo, lakini mengine nimemaliza. Maji nafikiri ya kunywa nimeacha hapa chini. So nafikiri hiyo ndio imekuwa mili ya kwanza kwa safari. Wanaweza kuambia bado 7 hours 26 minutes. Hata wanaweza kuonyesha tuko wapi. Acha ifunguke tuone. So kumbe saa hii tumetoka Nairobi, tumekuja tuko juu ya Ethiopia saa hii. Inafaa tuende tu, bado mwendo mrefu. So penye tunaenda huko juu, so tutaendea huko mbali sana. Naona hapa safari ndio imeanza tu. So acha tuendelee na hii safari yetu, Mungu atusaidie ikuwe mzuri. So niko hapa na pillow yangu inanisaidia kulala, but shida moja ya ndege, kelele. Ngoja tu utasikia kuna mwenye ako na mtoto wa kelele. But uzuri moja hii, wanakupea yako blanketi, kupea kapillow ingine ukae nayo kidogo, kapillow kadogo. Hii ni yangu, inatembea nayo na inasaidia, inafunga hapa juu na inafunga hapa, at least unaweza lala rahisi, so inasaidia. But shida tu moja kwa ndege inakuanga makelele. Saa zingine upata mtu mwenye ako na mtoto mwenye anasumbua, Kelele inaweza kuwa nyingi. Unasikia hiyo sasa? Ndio saa zingine inabidi tu kama ni kulala ujikazeko tu, jaribu ulaleko kidogo, kelele inakuanga tu. Saa zingine upate kelele hakuna, saa zingine upate kelele iko.
So sisi tumeendelea na safari. Naona hapa inasema bado imebaki tu 1 hour na 24 minutes tufike Paris. So wameleta hapa chakula. Kuna mimi nimechagua coffee, but wanaweza kukupea chai na za tuone nini na nini. Kuna mkate, kuna juice, kama kuna cheese, pengine Blue Band, hiyo butter na nini, na kuna yogurt. So hii ni kama ndio breakfast sasa. So kalau ndege iko ina tingika tingika sana. Sasa nataka nikunywe tu hiyo coffee nimalize haraka isimwagike, hata imemwagikanga kiasi kiasi. Unajua ni kama kuna upepo huku nje ama sijui nini. So hii ndio breakfast. Yeah, safari inaendelea. So hapa kuna, acha tuone, hii kuna butter, hii kuna jelly, na hii nadhani inaweza kuwa cheese. Acha tuone, nikidhani ni cheese tu. Alafu kuna hiyo yogurt na juice. So saa hii ni kuchukua hii butter na jelly, nataka nipake kwa mkate. Hii jelly ni kama semanga nini, zesta, si ndio? Niweke kamera. Alafu ndege inatingika, inatingika sana. Bora nimemaliza kahawa. Unajua hiyo kahawa ndio sikutaka imwagike. Hii vitu vingine si mbaya, lakini kahawa yenye ndege inatingika hivi imekuwa stress. Sasa nimepaka butter. Nataka kuweka nini, jelly. Sema jelly ama jam. Si mbaya, ni chakula. Sasa sijui ni deal na gani next, kwa sababu niko na juice, niko na yogurt, niko na cheese. Kitu acha nimalizane na cheese kwanza. Cheese inakuanga mzuri, bora ni type yenye napenda. Kuna type zingine sipendangi. Hapa huwezi jua kama itakuwa ile yenye napenda ama hapana. Si mbaya. Nafikiri heri hii kuliko yenye ilikuwa wakati ule. So acha niwaonyeshe sasa hapa. Angalia speed yenye tunatembea nayo, 909 kilometers per hour. Yaani wenye wanaenda kwa matatu, hata mkienda mbio zinakwanga 80 ama 100 kilometers per hour. Na hapa tuko tunatembea kwa 907 kilometers per hour saa hii. Hiyo ni mingi sana. Hiyo ndio uzuri ya ndege kama hii, inaenda mbio lakini ni mbali, safari ya mbali. Kama bado kilomita yenye imebaki ni 959 kilometers ndio tufike penye tunaenda, na hii ni ile tu ya hatua ya kwanza ya Paris. Alafu ile mbali ni penye tunaenda next, nafikiri kuenda kushuka huko Amerika, hiyo itakuwa mbali. Alafu ndio kuna ndege flight fupi tu kutoka Atlanta hadi Nashville, hiyo itakuwa fupi. Mrefu ni ile yenye bado tunaenda kupanda, hiyo ndio itakuwa mrefu sana kuliko hii. So mimi wacha ni deal na nini, acha ni deal na yogurt kwanza nimalize. Juice pengine nitabakisha nimalize baadaye. Sijui penye natega kamera kama inaonekana, lakini wacha ikae tu hapo.
Tu juice na hiyo hata naweza weka, si lazima nikunywe saa hii. Saa hii vitu acha niweke hapa, watachukua baadaye na rudishe hii meza. So juice acha ikae hapa. So safari inaendelea, bado 1 hour hivi tufike. So at least tumekula kula, so kuendelea tu. Safari ni mrefu mrefu sana. Kwanza hii ni fupi kuliko ile yenye tunaenda sasa next. Next itakuwa muda kuliko hii. But raundi nataka nijaribu niwaonyeshe chakula ya ndege wanatupeanga gani na gani. Hiyo ndio nataka ikuwe lengo kubwa hii video watu waone. Alafu watu wengine sasa pengine hawatatamani kusafiri kukuja ng'ambo, si ndio? Juu mtaumia na hizi chakula ya ndege. Kwanza Waluhya na ugali, hiyo mtashiba kweli? Sidhani. Lakini kama umebeba unga ugali, ukifika penye unaenda na unajipikia ugali, si ndio? So wacha sisi tuendelee na safari.